Hujambo, welcome to Kiswahili with Abdulkarim. In this lesson, you will learn Swahili for social media. General vocabulary that you can see, you can use while you are using social media. The first one, akaunti. Akaunti. This is account. Fungua akaunti yako leo. Fungua akaunti yako leo. So open your account today. If it's a YouTube account, say akaunti ya YouTube. Akaunti yangu ya YouTube, my YouTube account. Two, mtumiaji, user. Mtumiaji huyu anapenda kusafiri. Mtumiaji huyu anapenda kusafiri. This user loves to travel. Three, jina la mtumiaji. Jina la mtumiaji, username. Jina langu la mtumiaji ni @mwalimuAmina. Jina langu la mtumiaji ni @mwalimuAmina. My username is @mwalimu_amina. 4. Wasifu. Wasifu is profile or bio. Andika wasifu unaovutia. Andika wasifu unaovutia. Write an attractive bio. 5. Neno siri or neno la siri. Password. Usisambaze neno siri lako. Usisambaze neno siri lako. Do not share your password. 6. Fuata. Fuata. Follow. Tafadhali fuata ukurasa wetu kwa habari zaidi. Tafadhali fuata ukurasa wetu kwa habari zaidi. Please follow our page for more news. 7. Mfuasi or wafuasi. Mfuasi is a follower. Wafuasi, plural, followers. Ana wafuasi milioni 1. Ana wafuasi milioni 1. She has 1 million followers. 8. Acha kufuata. Acha kufuata. Unfollow. Aliacha kunifuata kwenye Instagram. Aliacha kunifuata kwenye Instagram. She unfollowed me on Instagram. 9. Penda. Penda or like. Like. Watu 1,000 wamependa picha hii. Watu 1,000 wamependa picha hii. 1,000 people have liked this picture. 10. Toa maoni. Toa maoni. To comment. Tafadhali toa maoni yako hapa chini. Tafadhali toa maoni yako hapa chini. Please leave your comment below. 11. Chapisho. Chapisho. A post. Nimependa chapisho lako jipya. Nimependa chapisho lako jipya. I liked your new post. 12. Chapisha. Chapisha. To post. Nitachapisha picha kesho asubuhi. Nitachapisha picha kesho asubuhi. I will post a picture tomorrow morning. 13. Sambaza. Sambaza. Share. Sambaza video hii kwa marafiki. Sambaza video hii kwa marafiki. Share this video to friends. 14. Ujumbe. Ujumbe. Message. Ujumbe wa chapisho hili ni muhimu sana. Ujumbe wa chapisho hili ni muhimu sana. The message of this post is very important. 15. Ujumbe wa faragha. Ujumbe wa faragha. Direct message, DM. Nitumie ujumbe wa faragha. Nitumie ujumbe wa faragha. Send me a direct message. 16. Arifa.
Arifa, notification. Nimepata arifa kutoka Instagram. Nimepata arifa kutoka Instagram. I got a notification from Instagram. 17. Maudhui, maudhui, content. Anatengeneza maudhui ya kielimu. Anatengeneza maudhui ya kielimu. He creates educational content. 18. Mtengeneza maudhui, mtengeneza maudhui, content creator. Yeye ni mtengeneza maudhui. Yeye ni mtengeneza maudhui. She is a content creator. 19. Mshawishi, mshawishi, influencer. Mshawishi huyo anatangaza bidhaa za urembo. Mshawishi huyo anatangaza bidhaa za urembo. That influencer advertises beauty products. 20. Kinachovuma, kinachovuma, trending. Hii ndiyo habari inayovuma sasa hivi. Hii ndiyo habari inayovuma sasa hivi. This is the news that is trending right now. Yes, the word kinachovuma and inayovuma, so they are correct depending on the Swahili noun class. If you want to say kitu kinachovuma, a thing that is trending, or habari inayovuma, the news that is trending. 21. Imesambaa sana. Imesambaa sana. Gone viral. Video yake imesambaa sana mtandaoni. Video yake imesambaa sana mtandaoni. His video has gone viral online. 22. Kiungo, kiungo, link. Bonyeza kiungo kwenye wasifu wangu. Bonyeza kiungo kwenye wasifu wangu. Click the link in my bio. 23. Taja, taja, tag or mention. Mtaje rafiki yako ambaye anapenda kucheka. Mtaje rafiki yako ambaye anapenda kucheka. Tag your friend who loves to laugh. 24. Pakia, pakia, upload. Inachukua muda mrefu kupakia video hii. Inachukua muda mrefu kupakia video hii. It is taking long time to upload this video. 25. Pakua, pakua, download. Unaweza kupakua wimbo huu bure. Unaweza kupakua wimbo huu bure. You can download this song for free. 26. Mubashara, mubashara, live or streaming. Tutaenda mubashara saa 2 usiku. Tutaenda mubashara saa 2 usiku. We will go live at 8 p.m. 27. Hashtegi, hashtegi, hashtag. Tumia hashtegi jifunze Kiswahili. Tumia hashtegi jifunze Kiswahili. Use the hashtag learn Swahili. 28. Chaneli, chaneli, channel. Ninapenda chaneli yako. Ninapenda chaneli yako. I love your channel. 29. Video, video, video. Nimetazama video yako mpya. Ni nzuri sana. Nimetazama video yako mpya. Ni nzuri sana. I have watched your new video. It's very good. 30. Jisajili, jisajili, subscribe. Tafadhali jisajili kwenye chaneli yangu. Tafadhali jisajili kwenye chaneli yangu. Please subscribe to my channel. 31. Kichwa, kichwa, title Of a video. Kichwa cha video kinavutia sana. Kichwa cha video kinavutia sana. The title of the video is very captivating. 32. Maelezo. Maelezo. Description. Soma maelezo chini ya video. Soma maelezo chini ya video. Read the description below the video. 33. Orodha ya kucheza. Orodha ya kucheza. Playlist. Nina orodha ya kucheza ya nyimbo zote za zamani. Nina orodha ya kucheza ya nyimbo zote za zamani. I have a playlist of all the old songs. 34. Idadi ya watazamaji. Idadi ya watazamaji. View count. Video hii ina idadi kubwa ya watazamaji. Video hii ina idadi kubwa ya watazamaji. This video has a high view count. 35. Sehemu ya maoni. Sehemu ya maoni. Comment section. Watu wameacha maoni mazuri kwenye sehemu ya maoni. Watu wameacha maoni mazuri kwenye sehemu ya maoni. People have left good comments in the comment section. 36. Tangazo. Tangazo. Advertisement. Lazima nivumilie tangazo kabla ya video kuanza. Lazima nivumilie tangazo kabla ya video kuanza. I have to endure the ad before the video starts. 39. Ruka tangazo. Ruka tangazo. Skip ad. Nashukuru, ninaweza kuruka tangazo baada ya sekunde 5. Nashukuru, ninaweza kuruka tangazo baada ya sekunde 5. Thankfully, I can skip the ad after 5 seconds. 40. Video fupi fupi. Video fupi fupi. Shorts. Video fupi fupi zinavuma sana siku hizi. Video fupi fupi zinavuma sana siku hizi. Shorts video are very trendy these days. 41. Usisahau kujisajili. Usisahau kujisajili. Don't forget to subscribe. 42. Gonga alama ya like. Gonga alama ya like. Hit the like button. 43. Bonyeza kengele ya arifa. Bonyeza kengele ya arifa. Click the notification bell. 44. Acha maoni yako hapo chini. Acha maoni yako hapo chini. Leave your comments below. 45. Kiungo kipo kwenye maelezo. Kiungo kipo kwenye maelezo. The link is in the description. 46. Tutaonana kwenye video ijayo. Tutaonana kwenye video ijayo. See you in the next video.